Guys, welcome back to our YouTube channel.
Hello.
It's Wangui, and today we are having a very interesting topic.
And Waweru here.
Actually, it's story time.
Another story.
Another story. Nawambia hii ni moto.
Ni moto kwa sababu kila sana mwambianga hiyo kitu unichekelea like ever.
It's ever funny.
Ah. Anyway,
Like, how do you do that?
I was new.
Gosh. You are new to where? Nimekupenda. How many times?
Guy, I don't,
Anyway, acha niwape hint by the way. So this girl, huyu msichana alikataa kujua Nairobi.
not my fault.
It's your fault. Tumeenda naye Nairobi like 9 to 10 times, msichana bado amekataa kujua Nairobi. So there is this last time yenye alikuwa na shughuli huko akatoroka. Wa, can't wait to hear that. Listen.
Sikutoroka nilikuwa.
Akapotea hivi. Can't wait kusikia hiyo story.
Anyway,
Anyway, girl, it's your time. Give us your story.
guys, here it's how it went. So, unaona mi kwetu si Nairobi area. Actually, si karibu na Metropolitan.
Hata kwetu si Nairobi.
Ah, we tunaenda ku before ukiwa high school, so unataka aje? So,
Alikuwa anasomea Githakaini.
this is what happened. So venye nimekuja huku around, so niko na aunti yangu mwingine hapa anaishi Ruiru, hapa tu Ruiru. So alikuwa na event, like kulikuwa na family gathering ilikuwa inafanywa kwa and stuff. So mimi since unajua sasa ameona mimi nimekuja around Nairobi, here I am, naweza tu yeah, and then mi nakwanga na ile kitu ya before niambie mtu no, nitamwambia nitajaribu.
Na ndio alikuwa mtoto mkubwa.
So kaniambia tunahitaji nyama and stuff. Hizo vitu zingine zilikuwa tu, imagine nyama, you know, nyama ni delicacy huku Kenya and stuff. It's the main priority, I guess, na chapati if I'm not wrong.
Nikienda sherehe haina nyama, hiyo si sherehe.
Yeah. So akaniambia ati ananituma Bama. Mi nimeisikia Bama hata nilikuwa nataka na press.
Msichana ananipigia simu, auntie amenituma Bama. This is it.
Yeah.
Mi nikampea directions. Nimempeleka Nairobi mara mingi. Wa?
So me as a good girl, mi nikapanda tu metro. Unaweza nimezoea tu metro. At least huwa zinasimamia mtu karibu na archives. From there I learned my direction.
Watu wa archives. Hiyo building by the inafaa itolewe tao, ibomolewe.
Guy, I guess it I mean no town for me. So, but siku hizi I'm better. Hizi ni siku yenye nilika.
Better for who?
So, mimi nikafikishwa tu vizuri archives, si ndio? Mimi sijui nikashuka, unaona saa hadi nikaenda place yenye watu huketi. Hiyo yenye sijui ni Hilton, hiyo building ndefu ya round huwa tunaiona hapo.
Hapo Kencom.
Yeah, huko. Mimi nikaketi and I called you again. I called her again.
Mimi mtu guys, tell me, mtu anakupigia simu anakwambia niko kwa hii. Thank God nilikuwa najua Kencom ni yellow ama ni cream yellow. Hello, I'm lost, lakini penye niko sijui panakaa hivi. Before ni load ni wapi? We? I'm also lost.
Anyway guys, sijawaambia mi nikapanda, mi sijui hata nilipanda with bado sijajua vizuri. The next thing ninaona, mi ninaona niko Huduma.
GPO.
Yeah, and opposite inakwanga KRA.
KRA.
Inakwanga nini? Opposite yake kuna kitu kubwa inakwanga hapo.
Kuna Barclays Plaza.
Yeah! Na opposite Huduma ni?
Huduma.
Yeah, opposite just Huduma, like opposite. Hii mambo ya yeah.
Huduma Center ya GPO opposite.
Okay, another building hapo. Hii ya watu wenye like ukizeeka hizo pesa za zenye uzeeni unapeangwa.
NSSF.
Eh, iko hapo.
NSSF haiko hapo, iko nyuma.
Ah! Anyway, so mi nikajikuta hapo. I called her again.
Acha nikwambie.
So after ameniambia ati nikekwa. Mi akaniambia nipande. Mi hata sikumbukangi kenye uliniambia, but mi nilisikia kupanda. Do you know what I did? Mi nikaenda straight. Mi nilijiambia ndio kupanda. Na sijui nakwanga nako kawoga kakutoa simu taoti nisome maps or hata kuulizia. So mimi the next thing najipata niko Huduma.
Kuangalia sijui ati, yeah, sijui ati, oh, naona sijui Barclays tena.
GPO.
Sasa
Eh, hiyo Barclays Plaza.
from there ndio nikaona huko ni Uptown, si ndio? Sasa nikaona hapana, nikiendelea hivi naweza jikuta sijui nimeenda, hata nimetoka Nairobi tu kabisa. So I asked, of course tunaambianga ukiwa tao the safest people to ask ni our, yes, yeah.
Soldiers, guards. Ama polisi.
Yeah. So there were guards hapo wenye wanakuanga hapo nje ya Huduma wakifanya everything run smooth and stuff.
Yeah.
Nikamuuliza wa okay, you know hao watu wanajua tao. Akaniambia ni
Eh, lakini unaweza pata mwingine ya kupoteza zaidi, especially watu wenye kama mimi wajui kupeana direction.
yeah. Akaniambia sijui nirudi aje, and then kwenye sijui nimetokea sijui the first branch sijui, alafu tena nipige resa nipande na hiyo.
Oh.
Mi sikumbuki hata venye niliambia. So si mi nikafanya hivyo. Do you know mi nilijipata nini Gikomba na huko karibu tuna, yeah, I don't know what happened.
But Gikomba, you are not that lost. Sipema tu iko hapo within.
Sasa si mi sikuwa najua.
Na ngoja msichana, you walked.
I walked. People, I walked. Nilikuwanga nimeambiwa ati nikipanda nduthi nitalipa 200 space kidogo, like area kidogo or something like
Of course, najua hata hao watu wameenda kutafuta pesa.
that. Day ndio nilijua. Alafu unajua nilikuwa nimevaa nini? I had a t-shirt na nilikuwa na bado bomber jacket juu. Na of course niko na macarrier bag zangu, niko na jeans imenitai, niko na ni viatu za kufunga, so nimetembea.
Wow. Unaona venye ulienda GPO, like ulijipata GPO ukaniambia niko Huduma. I was nikwambie basi juu already uko uptown uende City Market ununue nyama huko juu hata huko ni cheap. Then nikaona before nikuelezee City Market.
Na nilikwambia tu unipeleke ukakataa for the
Sasa umejua.
And the worst thing ni nikiwa nikitembea simu imecalliwa na auntie yangu sijui karibu mara mbili mara tatu hapo. Mimi ni nani, sitaki kuchukua, ndio kama nitaipata since I was guaranteed sana tena niipate, nikishanunua nitamwambia auntie ndio nilikuwa napimiwa and stuff, square.
Ama sikuwa nataka kushika simu penye nilikuwa.
Yeah. And then to my surprise, here I am in Gikomba.
Sasa uliulizia Gikomba?
No, sikuulizia. Nilirudi nikajipata niko stage ya Nakuru Naivasha.
Confidence. Confidence. Oh gosh. OTC tena.
Iko kuna venye ukipanda na hiyo njia, kuna njia fulani ukipandanga and stuff. Sasa from there ndio nikaona mimi and town, what?
But imagine it's funny venye watu hupotea tao.
Do you remember now Sami calling you the third time?
Actually hata nilikuwa nimesema sitachukua upotea kabisa. Uendelee kupotea wewe.
Do you know nikichukua nilikuwa nishaongea na auntie yangu nikamwambia, auntie kuna laini.
Ah!
Yes.
Oh God.
Unajua auntie yangu alikuwa ameniaminia. Unajua anaona mimi ni mtu sharp sharp so nitafika haraka. Na ndio maana hata hakutuma mtu ndio anatuma in the first place.
Yeah. Na ukatuma peke yako ndo urudi haraka. And then kuna that disappointment, mtoto anya amepotea.
Yes. Sasa mimi nimesimama kwa stage, nilikuwa nataka kuulizia hao watu wa booking. Unajua at least hawawezi nipoteza and stuff. Nikaona kwanza nipigie my dear friend Wangui, at least hapo anajua since of course unaendanga Naivasha mara mingi. Mimi Wangui, abu ambia kenye uliniambia. Waambie.
Unajua we ndo ulinipoteza zaidi. Wenye unaniambia ati niko stage ya Naivasha. Stages za Naivasha ni mingi. Unaweza kuwa uko Tea Room, unaweza kuwa uko hiyo OTC hapo NNUS.
Si nilikwambia opposite naona kinyumba kirefu kiko na tiles za brown.
Sasa mi I had kumuuliza hapo penye uko unaona Mathais? And she's like, mi sioni, lakini kuna this bakery inaitwa, kuna
Hiyo hata sijui venye inaitwa.
hiyo bakery iko hapo, ndo nikajua at least ako stage ya Naivasha.
Yeah.
Wacha nikwambie, hata mi ndo nijue tao. I was also lost. Tulikuwa tumepotea na Njeri.
Unaona nyinyi mlipotea mkiwa wawili. Mi alone na phobia yangu ya kuuliza watu vitu.
And acha nikwambie, to us ilikuwa worse juu ilikuwa tunaenda job, but at least to Njeri haikuwa mbaya sana juu yeye alikuwa anaenda job kwao.
Hey.
Mimi I'm employed. Tumepotea tao.
Wenye tulishukisha na gari, mi sijui akili zangu zetu zikatuambia aje. Tulijikuta stage ya Mombasa.
Hata hiyo sijui kwenye iko.
Wacha tuzunguke huku tu, tunaona tu magari za Mombasa, sijui akina Simba, sijui Modern Coast. Wacha tuzunguke. Duno nilikuwa nafaa kuingia job 8:30 na by 10, around 10 ndio tulijua kwenye tulikuwa.
Bosi yako alikuwa like ama
Mi si alinipigia nikamwambia we are lost, we don't know where we are. Atuambia tutumie Google Maps, Google inatupoteza like literally.
yeah.
Alafu the worst thing ni ati unaona ukiwa tao unaonanga tuseme there is this landmarks zingine kama Times Towers, KICC unaiona pale, yet penye uko before ufike hapo you can even take 20 minutes. So tulikuwa
Nilikuwanga naona Afya Center. But mi sijui penye nilipotezea.
I know hiyo kutumia landmarks some point, but by the moment umeshajua, like kama sahii hata ukiweza unitupe wapi.
I can't get lost. Anyway, so hujawaambia kenye uliniambia niende next ndio nini?
Mi nilimwambia tuteremka hapo chini utapata tuktuk zime.
Hapo chini. Hapo chini.
Yes, ni hapo chini.
Hapo chini nimesimama, sasa sijui nilikuwa nimesimama hivi.
Ah,
Nashanga uko ni chini, huko ni chini.
mi namwambia teremka hapo, unaona njia yenye tunapitanga tukienda Kamukunji ama Muthurwa, hapo utaona tuktuk za kwenda Bama. Alisahau. Mi nifanye aje? Basi chukua nduthi hapo ulipe so na ni place ya walking.
Hata sikupandia hapo nduthi. Mi after kuniambia chini, I guess I went up. Sababu nilipanda nikajipata nilipanda nikapiga kona kona.
Aliteremka na njia ya Riverside akajipata Kariokor. From Gikomba to OTC to Kariokor. Oh my God.
Sasa hapo ndio nilikuwa thirsty. Mimi pekee niko na pesa za nyama na transport.
Ushadanganya anti yako, ulikuwa kwa line.
Yeah, wamepiga wamepiga hadi nilikuwa nimeshaweka plane mode at least iache kuingia. Sasa hapo ndio sasa nikiwa huko ndio sijui nikaona mtu wa bike.
We.
Unajua sasa mi akili zangu zinaniambia si uko mbali sana. Do you know what I told that mtu wa bike? Actually walikuwa like in a group na mwenyewe alikuwa amejesa clothes. Sikuwa nataka kuonyesha nimepotea. So nikaenda nikamwambia, "Hey, aki nimechoka.
Umepotea.
Najua Bama iko hapa tu karibu but nataka tu unifikishe hapo." Like nilikuwa sure like Bama tu iko hapa karibu since I guess nilikuwa nimefuata hiyo chini yako I guess, but mi nikaenda juu. Hey, mtu wa bike akaniangalia tu akasmile. Do you know what he did? Akaita next, unajua venye wanaenda in shift kama huyu hajabeba mtu, huyu akamwambia peleka huyu madam Bama hata wacheke. Aki nilikuwa nimeudhika.
Sasa wanaona Bama ni tu hapo karibu.
Ndio, alafu sasa ndio unaona venye tulikuwa tumeenda huko juzi, ndio nikakuonyesha venye nilizungusha ndio nione ni mbali. And then huyo mtu wa bike akanigonga tuso. Tuso.
Ukamlipa.
Nikamlipa, sasa ningefanya?
Ha, mi tungeletana juu, anaweza niambia kwani nilikuwa ananipeleka Eldoret.
No, nilikuwa nina consider nishachelewa. Alafu
Alafu amekuzungusha, unaona like hiyo distance ni far. And then unajua tu bike town ni expensive.
do you know hata nikitoka hiyo Bama after nimenunua, though nilinunuanga less, I guess nilitoanga like a half of it. Yes, nilitoa half kg ndio nipate hadi sasa unajua nilikuwa nimekula transport.
Gosh.
Si nitumie hizo tu so.
Sasa ungesema.
Sasa wewe ulikuwa unasanda tu ushaudhika alafu
I was tired, I was exhausted. Mi nishinda nikipea mtu directions na I know an adult.
na ni mtu mkubwa. Anyway guys, to cut the story short, mimi nilipanda motorbike tena nikapelekwa kwa Super Metro. That's how my life in town is.
Such a shame.
Sasa sijawaambia kufika kwa auntie, time ishaenda, kumbe walishanunua nyama huko. Auntie yangu though hakunionyesha alikuwa disappointed.
Wow.
Though nilikuwa najua nimedisappoint.
Hawakunoti nyama ilikuwa less.
Sasa hata hawakunotingi hiyo siku. So unajua hiyo siku hata mimi niona nimeudhiana, so hata nikajificha tu like venye unajifichanga ni usishinde ukiambiwa and stuff. Ndio sasa later nikakuja kumwambia venye kuli happen. Akaniambia next time Waweru, watu ukiambiwa nini semanga tu.
Ukweli, yeah.
Yeah.
Juka ulikuwa umemwambia ukweli auntie mi na tao.
At least angekupea another person to accompany you, or else angejipeleka.
You know, I had Wangui here.
Sasa si hatukuwa tunaenda na wewe, ama ungeniambia nikupeleke. But anyway, sijai
So ulikataa. Ulikataa.
lazima ningekataa ndo. Anyway guys, that's her very interesting story kupotea tao. I know si yeye peke yake, kuna watu wengi hapa. Watu wengi hapa by the way hawajui Nairobi. Mtu akisha gari ikishakosa kushukisha archives, you are lost, like you are literally lost.
But we learn soon. Don't worry, my guys. Oh, now by the way, we forgot to tell you, our first two videos, comment ilikuwa disabled.
Yeah, but now you can comment, you can air your views there, and we'll appreciate.
Yeah. And the guys sending us email.
Anyway, guys,
Actually, we are appreciating. You guys love us.
yeah, we are so much excited.
Yeah.
Continue communicating with us and we grow together. Anyway, guys, have a nice time. Don't forget to like, to comment, and also to share the link. We love you.
And subscribe.
Yay!